Kushikwa kwa George Natembeya is positive. Very positive. And I'm repeating it here. Mwenye anaelewa siasa ataelewa ni nini nazungumza hapa. Kukamatwa, unajua naweza sema kushikwa ikose atuelewane vizuri. Kukamatwa kwa George Natembeya is a plus for our political arrangement. Hata kabla niende deeper on that. Na hii kitu ndio watu wengi hamuonangi. When you talk of Natembeya, I want you to quickly connect Moses Wetangula, who is in government, and Musalia Mudavadi, who is in government. There is a new force that has come from Western called Tawe Movement. Moses Wetangula ameshindwa kuicontain. Ma DVD Mudavadi akikula akishiba hana neno, so asaidii Ruto chochote. So Wetangula and Musalia Mudavadi have already failed William Ruto because there's a new coming force. Yeah, this guy called George Natembeya. Na anakuja mbio, anakuja na pressure. Tawe movement, Tawe. William Ruto ataenda kulilae wapi kura za Western? So when this guy George Natembeya is there, Bungoma itapotea. Mnanielewa? Huyu mtu anaitwa Musalia Mudavadi aendi kusaidia William Ruto. Acha nikuonyeshe hapa. Kuna huyu kijana huyu MP anaitwa Caleb Amisi. Huyu Caleb Amisi, Eugene Wamalwa na George Natembeya, George Natembeya, Caleb Amisi na this guy anaitwa Eugene Wamalwa. Nimewaambia hapa tukiwa na nyinyi hapa kwa hii platform, Luhya itaenda. Kila mtu ata sing the tune of Natembeya. Everybody will sing the tune of George Natembeya. Mtaona this, you'll see this. If you are not going to be with Natembeya, you are not going to survive. That is the impact of Natembeya. And that's what I'm saying. Kushika Natembeya, it's a plus to opposition because all eyes now are in Trans Nzoia. Paka mtu ako ushago huko interior Kisii amejua Natembeya. Yes. Sasa rally itafanyika kubwa sana homecoming ya kupeleka Natembeya huko. Ndio ile umati itafurika pale Trans Nzoia. Hata State House sijui watafanya nini. Ni msiba ya kujitakia kwa siasa. Hiyo kitu. Unajua Ruto is scared. William Ruto is scared that Natembeya amechukua ground ya Moses Wetangula na amechukua ground ya Musalia Mudavadi. Sasa katika harakati ya hiyo uoga wameshindwa kurudisha hiyo ground back to Wetangula, and that's why comfortably wamekuja na allegations. Watafute mbinu ya kuthreaten, kuscare Natembeya. But politically is not working. You know, Ruto has tried all options possible. Ruto amejaribu. Amejaribu kutafuta mbinu kama wananchi watamtrust. More especially those from, unajua kuna ile consistency huyu jamaa Natembeya amekuwa nayo. There is some consistency Natembeya amekuwa nayo from the beginning to date. Consistency ya kukataa Wetangula, ya kukataa Musalia Mudavadi. Na hawa anakataa ni watu walileta impact kubwa sana kwa William Ruto. So Ruto already has lost Bungoma because of Natembeya. Sasa kama Waluhya kama Wakisii wameondoka kwa Ruto, Wakikuyu wameondoka kwa Ruto, Waluhya ndio hawa wanaondoka kwa Ruto. Kwa hesabu ya William Ruto alikuwa anajua Waluhya wakiremain kwake, abaki na Wakalenjin, apembeleze Raila Odinga na atafute kura za Wasomali, at least ata balance. Lakini sasa amepata hii kadi ya Waluhya Natembeya ameharibu na imekuwa na impact. So Natembeya tutadili na aje Natembeya ndio hizo kura zisipotee. Sasa kudili na Natembeya imemcost more. Kulose ground more. Acha nikwambie, ukitaka kujua, unajua Wakenya nyinyi sijui mnafikirianga on which grounds ndio muweze kuelewa. Na waambianga kaeni na a third political eye, political sight, utaelewa vitu mingi sana. Unaona zile gari venye zimegongwa, zile gari ziligongwa za EACC na DCI. Mliona? Zile gari venye si Natembeya aligonga zile gari. Ni hasira ya wananchi. Hasira ya wananchi. William Ruto akiuliza kiti ya urais, alikuwa anasema his government will not use DCI, EACC for political scores, for political witch hunt. He said that. He said that his government will not use the DCI, EACC, ama government institutions for political scores. Yeye ndiye amesilete hapo na alikuwa ameambia wananchi serikali yake haitaruhusu hiyo ifanyike. So wananchi wa Trans Nzoia, ulikuwa umetuambia nini? Hautatumia hizo vitengo za security EACC na DCI for political witch hunt. Sasa wananchi wakaona tena umekuja ku witch hunt, kufanya political witch hunt kwa huyu mtu anaitwa Natembeya. Hatutakubali. Ndio vijana wakakasirika wakaendea zile magari. Muliona chenye ilifanyika? Si muliona? Ama ni story yangu hapa nazungumza hapa. Si muliona chenye ilifanyikia magari ya serikali? Ni kumaanisha wangepata hao watu, hata ni story nyingine tungekuwa tunaongea hapa sasa hivi. That's why I told Ruto, you are playing on dangerous lanes. Ni kama watu hawajaelewa kuwa nchi imesonga. Nchi imeenda level nyingine. Na nyinyi mko ile mambo ya kitambo ya Moi. When the generation imeenda level nyingine, nyinyi bado mko in the past times of Moi in this current generation. You will know, acha niwaambie ile kitu yenye tunasema Ruto hawezi shinda hii kiti. Ma Gen Z wenye wako na ma smartphones everywhere, they expose government. That's why Ruto ameshindwa kuharmonize the country. Peace imekosekana in the country. In fact, ile kitu imebaki ni Ruto atumie polisi. Na akitumia polisi, he threaten security. Akithreaten security, askari watakuwa maadui ya wananchi. Na hapo ndio tumeingia kwa shida. Hapo ndio tutakuwa tumeingia kwa shida. Zile gari venye si Natembeya aligonga zile gari. Ni hasira ya wananchi. Hasira ya wananchi. William Ruto akiuliza kiti ya urais, alikuwa anasema